Who own eCitizen?
Uniulize tena hiyo, mimi sijui.
Bwana, ulikuwa waziri wa ICT na eCitizen ilikuwa chini ya wizara yako.
Sijui, sijui. Mimi sijui. Hapo wacha nikueleze ukweli. Niliingia kwa hiyo wizara nikajaribu kusuluhisha hizo maneno matatizo ya ownership ya eCitizen. Hapo nilishindwa.
Haujui hata director moja wa eCitizen.
Mimi sijui nani, mimi siwajui hao jamaa.
We and wanafanya kazi ya serikali.
Siwajui. Ndio. Na niliwapata hapo na nikawawacha hapo. Na wanaendelea kwa siwajui mimi.
Hata mmoja.
Siwajui. Nimekuwa nao watu wale watu wanaita kwa mkutano wakati nilijaribu kusuluhisha hiyo matatizo ya ownership ya eCitizen. Tulikaa mimi na hata waziri wa National Treasury, yeah? Na ile kitu ambayo tulifanya ni kwamba tuliwalazimisha wa cede management ya eCitizen kwa ICT Authority. Ndio.
Eti wewe umetumwa na Ruto kuharibu mambo ya upinzani ndiye apate kura.
Kama ningetaka kufanya na Ruto tukisonga mbele, ningekuwa na haja gani ya kutoka kwa serikali yake? Si ningeendelea kufanya na yeye kwa serikali, alafu ikifika 2027 namfanyia campaign vile nilifanyia campaign mwaka wa 2022. Kwa nini nitoke kwa serikali ndio nimfanyie kazi nikiwa nje? Yeah? Mimi sioni msingi hapo, kwa sababu mimi ni mtu ambayo niko na msimamo. Na sasa nataka niwafanyie Wakenya. Sasa nikisema nataka sasa nifanyie Wakenya, kuna makosa gani hapo?
Si kwamba umetumwa.
Hapana. Na mimi siwezi tumwa na mtu bwana.
Oh.
Hapo mimi nimepita.
Kwa nini unataka kuwa rais wa Kenya?
Mimi najibu madai ya watu, wananchi. Na Wakenya wamenieleza kwamba wanahitaji mneja ambayo anaweza linda mali ya Kenya, mali ya nchi na mali ya raia. Tumekuwa na wanasiasa kama rais wa nchi tangu mwaka wa 1963. Na Wakenya wameniambia kwamba wanazungushwa na wanasiasa. Wanapeana ahadi nyingi wakati wa kampeni, wakiingia kwa ofisi wanabadilika. Wakenya wanalalamika. Wanasema kwamba hawana pesa kwa mfuko na hawana chakula kwa meza. Na mimi niko na suluhu ya hizo changamoto mbili ambazo zinakumba Wakenya.
Ni mambo gani mabaya ambayo umeona kwa hii serikali ambayo unaona utarekebisha ukichaguliwa kama rais?
Kwanza nitapunguza ile ushuru ya income tax kutoka asilimia 85 mpaka asilimia 20 kwa mia. Tena nitapunguza ile ushuru ya VAT kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 10. Nitahakikisha kwamba corporate tax, ushuru ile ya corporate tax ambayo inalipwa na wafanyabiashara, imepunguzwa kwa asilimia 5. Ushuru ya digital kidijitali, hiyo nitatupilia mbali na tuzike katika kaburi la sahau, kwa sababu kwa maono yangu mahali ambayo tuko na nafasi pumni mzima ya kusaidia vijana ni katika digital space. Katika serikali yangu nitahakikisha kwamba tuko na kitu inaitwa zero budget deficit. Tutakata nguo zetu kulingana na pesa ambazo tuko nazo. Maneno ya kukopa pesa kufanya projects ambazo zinasaidia watu binafsi, hiyo nitakomesha.
Mara nyingi unapata kwamba ushuru huwa inapandishwa ili kuangazia hizi madeni.
Ndio.
Sasa utaweza kubalance namna gani mambo ya deni na mambo ya ushuru?
Ni rahisi. Ni kumaliza, ukimaliza ufisadi tutakuwa na pesa ya kutosha. Wakati nilikuwa waziri wa ICT, tulikuwa tuna huduma 350 kwa eCitizen platform. Nilipandisha hizo huduma za serikali kutoka 350 mpaka 22,000. Na hiyo iliwezesha nchi yetu kupandisha ile pesa ambayo Tunapata kwa njia ya ushuru kutoka shilingi milioni 60 kwa siku mpaka bilioni 1 kwa siku. Unaelewa hapo? Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba uporaji ya mali ya raia ndio inaleta shida nchi yetu. Tukifanya digitalization ya services za serikali, tutazuia maneno ya uporaji ya mali na tutakuwa na pesa ya kutosha.
Umesaidia tukapata pesa kutoka 60 up to 1 billion, lakini hii pesa inaenda wapi?
Ndio. Ndio. Sinaporwa.
Inaporwa.
Inaporwa na wale wako kwa serikali.
On that note, do you regret working in Ruto government?
Nimetoka kwa serikali ili nipeane uongozi bora kwa nchi yetu. Wakenya wamenieleza kwamba wanataka meneja ya mali ya nchi yetu, hawataki wanasiasa kama rais. Matendo katika serikali ni tofauti na matendo katika sekta ya kibinafsi. Nataka nikichaguliwa kama rais, nitahakikisha kwamba naleta kwa serikali ile private sector culture. Ufisadi hakuna, efficiency iko, service delivery iko kwa wananchi, na serikali inahudumia mwananchi ya kawaida.
But you don't regret.
Siwezi sema kwamba niko na regret kwa serikali, kwa sababu hiyo pia imenipa experience ya kutosha. Nimegundua zile changamoto, zile matatizo ambazo ziko kwa serikali, na sasa nikiwa kama rais nitashughulikia hizo matatizo. Nitahakikisha kwamba elimu katika primary schools itakuwa bure, elimu katika day secondary school itakuwa bure, matibabu katika hospitali zote, public hospitals, itakuwa bure. Tuko na pesa ya kutosha ya kufanya hizo maneno.
Any chances kwamba utakuwa unajiunga na United Opposition ili kuweza kuproduce one candidate, na ni chama gani utakuwa unatumia?
Kwa sasa mimi nataka nishughulikie plani yangu ya kupambana na hizi matatizo zinakumba Wakenya. Ikiwa tutakuwa na wanasiasa wengine ambayo pia watakuwa na mpango kama hiyo yangu, tutafanya pamoja.
Okay.
Ile kitu ambayo sitafanya ni ile ya ukora ya wanasiasa ya kuungana ili tupate uongozi, alafu tukiingia kwa serikali tunasahau Wakenya. Hapana kuingia kwa serikali na kugawa vyeo. Sitaki kusema United Opposition peke yake. Niko tayari kufanya na mwanasiasa yoyote. Ndio.
Rais William Ruto akuita kwambie, Bwana Owalo, nimeona umezungumza kwenye redio, umesema haya mambo ambayo ungependa itekelezwe, rudi tufanye kazi pamoja, utakubali?
Unajua nimefanya kazi na yeye. Na vile vile nimefanya kazi na hao wanasiasa wote, isipokuwa labda Matiang'i. Sioni kitu tofauti hao viongozi watafanya, hao wanasiasa watafanyia Wakenya.
Unaona kwamba una nafasi bora ya labda kuweza kurithi ile uungwaji mkono ambao labda baba alikuwa nao eneo hilo, ili pia uweze kusaidia wananchi kutoka pande hizo.
Mimi nawania urais wa nchi ya Kenya. Hapana urais wa Nyanza. Tumeelewana hapo? Ha? Tumeelewana hapo? Nyanza, kama kuna huduma ambazo nitapeleka Nyanza, nitapeleka hizo huduma kama rais vile vile kama vile napeleka kwa maeneo zingine za nchi yetu. Hii siasa ya ukabila inatakikana tuwache na tuzike katika kaburi la sahau. Hii ndio inaturudisha chini kama nchi. Mimi nataka kuwa rais wa nchi ya Kenya. Hapana rais, hapana kiongozi.
Sio kutaka kuwa kiongozi wa Luo.
Yeah. Maneno hiyo ni siasa duni ambayo inatakikana tusahau tukisonga mbele.
Anaenda anasonga mbele akisema ulianza kwa kuwa patron wa timu ya Gor Mahia. Sema hizi zote ukipiga hesabu, hesabu yako ni kwamba wewe unataka kuonekana kama inheritor wa Luo Nyanza, alafu negotiate na labda viongozi wengine na mambo kama hayo.
Gor Mahia si klabu peke yake ambayo nimesaidia. Nimesaidia FC Leopards kwa njia nyingi. Nimesaidia Shabana Football Club, yeah? Nimesaidia Kakamega Homeboys, nimesaidia Nzoia Sugar Football Club, nimesaidia Mulembe United ambayo zamani ilikuwa inaitwa Vihiga United. Hizi vilabu za mpira ni vilabu ya Wajaluo.
Mimi ni mfuasi, mimi ni mshabiki wa kandanda na mimi ni fan wa Gor Mahia.
Okay. Kwa hivyo hii siasa ya kingpin hauko hata kidogo.
Hapo siko mimi.
Okay.
Na wacha nikueleze pia kitu moja. Hii maneno ya siasa ya kingpin haitusaidii kama wananchi. Kwa maono yangu,
Sasa tumechoka na Ruto, yaani tumechoka.
Tumechoka bwana.
Motherfucker. Kama ni Ruto tutaki upresidenti wake bana, eh? Hakuna kazi, yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.
Better than the rest. Better than the rest.